Raila alikuwa 82 na bado ana chase dreams, bado haja achieve enough, bado hajafika.
Yeah.
Eh? So ukimwangalia unasema msee ametry 5 attempts at presidency na bado hajawahi, lakini bado haja give up. At his age bado ana hope one day atakuwa
Unajua hii miaka 5 ikiland hiyo ingine kuna vile.
bado atajitupa kwa uwanja.
Yeah.
So we unajipata we uko 26, 27 na unasikia umechoka, unaangalia umzae. Eh? Mzae atakuwa Garissa leo, kesho anamkia Kakamega, unashindwa. Na wewe bado umedoze. Eh? Mzee ana chase nini? Na already ni billionaire. We una shit na ushachoka. Una get?
Yeah.
Raila was hungry. Eh? Na ame stay hungry until his last day. But looking at his achievements, bro, ni kitu huwezi hata compare na anyone else. So I think ni same thing ina relate to kwa everyone else in any industry. Stay hungry, grind, keep on grinding. Yeah.
Ubash, ubash, ubash. Mic check, mic check, mic check. Hadithi, hadithi, hadithi njoo. Story hii utaisikia leo, kesho, kesho kutwa, mtundu na pia mtunduguu ama namna gani? First of all, I would like to apologize to my fans for I've been a bit silent for almost a month, na ni cause of hapa kule hapa kule, lakini tunashukuru God, we are back, and as you can see, the setup is different, it's dope, we're making moves, yeah? Obash TV to the world. Yo, so today I would like us to discuss mostly about music, as always. Now, in the house, I have none other than my friend. Tumepitia naye story mob sana during COVID time, during election time, and right now tunataka tukae chini tu tuongele vitu zenye tumekuwa tukipitia through in this journey ama namna gani. And this nigga amebadilisha jina, alikuwa anajiita Sejo Star, lakini saa hii Sejo Star Life, lakini saa hii amesema yeye ni Mr.
Star life. Ihe manzi.
Jeddah. Jeddah sijui ni Jeddah City ile ya Arabia ama ni gani, but atatuambia mwenyewe.
Jeddah Supreme.
So big man,
Yeah. Wagwan, bro.
welcome manze. Cheers, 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 cheers.
Yeah, it's been a minute. Cheers, bro.
You good?
Very.
Yeah. Thank you so much for showing up, man.
Yeah, imekuwa minute hata mimi sijakuona, nafikiria msee uliquit, ulileft, ulihang mic ka mimi nini?
Ah, siwezi, siwezi, siwezi.
Yeah, hello everyone. Kwa wale wananijua na wanijui, naitwa JEDDAHSUPREME. Saizi ukienda YouTube utafute Jeddah, utanipata.
Yeah.
Nime rebrand kidogo after going through 1 to 3 things in the industry, nikajipata kwa hiyo space where I had to change my name to suit my brand. Kuna vitu mtu chase individually, so una understand where you want to be.
Yeah.
If something is working out for you or not, you're the one who knows. So for me, nimefika hapo, nimeamua ku create new page, new channel, nime start afresh, new style. Yeah, that's why nikaamua ku come up na Jeddah.
The big question tonight, why Jeddah? Unajua Jeddah ni a city in Arabia.
Yeah, capital city ya Saudi Arabia.
Why Jeddah?
The sound of it.
Mbona si Shamakhokho City ama Kakamega City?
Say, brand, eh?
Yeah.
Ukiwa brand nilitafuta jina easy to pronounce, jina memorable, jina unaweza isema once na mtu atakumbuka.
Yeah.
Jina msi anaweza ingia YouTube ama anywhere type in, unaapia Jeddah, hivyo tu.
Yeah.
Yeah, because nakwanga Jose, mtaani wote wananiita Sejo, but J, Jeddah ina stick tu.
J ina stick kila mahali.
Jeddah ni kama tu sographic name ya kuniita mimi, yani unaelewa?
Yeah.
Nakaa tu hivyo yani, unaelewa?
Unakaa tu Jeddah.
Jeddah Supreme.
Alafu ukaipiga crown.
Crown Supreme. Actually nilikuwa niite Jeddah King. But nikaamua kuita Supreme just to be unique, yeah? Yeah, because I'm the ruler of my own style and my own journey and my own destiny, yeah? Yeah.
No.
Yeah.
So amazing, manze.
Yeah, manzi, it's good to see you too.
It's good to see you, bro.
Yeah, bana.
Karibu sana.
Thank you.
Ehe. So unawakia nini sahi?
Currently nimekuwa tangu ni rebrand, nimekuwa niki release projects back to back. My new style nimefocus nayo sana na consistency. Soon as nisha record na release, alafu na record ingine tena.
Ukisema ngoja, ukisema new style unamaanisha nini? Kwani umechange style?
Si nimekuwa bro, nimekuwa Colombo.
Because ukiwa Sejo kuna ngoma fulani ilikuwa inaitwa Colombo.
Nimekuwa niki
Before Colombo kuna ile ya Paper Chase.
Paper Chase, Paper Chase.
Napiga bini kwa mimi nina paper chase.
Oliomu. Yeah. Ilikuwa kolabo tulipiga na Young Simba.
Ilikuwa design ya dancehall dancehall hivi, si ndio?
Yeah, an artist from Busia, Busia, Uganda.
Yeah.
Anaitwa Young Simba, so it was a collabo. Style rap sing as usual. Yeah, but Simba.
Hiyo style ilikuwa deadly.
Yeah. Msee alikuwa na powerful vocals. Msee, when I first saw him on YouTube, nikasema huyu ndo msanii nataka kumeet. I don't know. See, he might not be famous or anything. Anafanyia kazi from Busia or wherever, but I want to meet him. I really want to meet him. Nili spend like 2 weeks to a month listening to his songs zenye nimepata YouTube na bado sijameet. So after hiyo mwezi, funny stories, nimeenda studio siku moja hapa penye mi record hapa Dago, napatana na msee studio, anakakaa huyu msee natafuta. Ushapata? Anakakaa huyu msee natafuta exact.
Eh, eh.
So tumekaa hapo 10 minutes, sijauliza anything, nimegotea tu ase nikanyamaza.
Unamwangalia tu.
Angalia huyu msee si ni Young Simba ama ni msee? Nikaamua tu kumuita, hebu come. We ni Young Simba? Akaitikia akasema ndo yeye msee. Unajua tulido song on that instance, tulistopisha session zote, tukaambia producer, no, toka, we have to create a song just right now.
Hiyo ngoma sasa.
Hapana, tukakolabo hapo hapo, tukanunua mashtundu, tukaitisha matei
Mashtundu ni nani? Kuna watu wajui mashtundu bana.
shtundu. Shtundu ni weed.
Hey, Waluhya mnapenda bangi sana.
Tukaandika mistari, producer kafix, tukaingia kolabo on that instance, hata tujajuana past that. Yeah, from there tukafanya song ingine ya pili, ndo tukaland kwa hiyo song ya tatu sasa. Unaikumbuka?
Ah, hiyo ngoma manze ilikuwa na energy.
What do you remember about it? What was so fascinating? The video, the audio?
The video was but pia sauti pia ilikuwa fiti, lakini video ndio ilinibamba.
Bro.
Kuna zile nilikuwa umeinama kwa mabega yao dem tu hivi tu una rap. Napiga nini mimi nina paper chase. Eh, sema bana jamaa, nini mbaya?
Niko Nairobi, niko busy, nina paper chase.
Nini mbaya? Eh? Unakumbuka hiyo verse?
Nakumbuka mistari zinapotea. Niko Nairobi, niko busy, nina paper chase. Na picha yako kwa walenje inasema yes. It's never easy though, kuna zile vitu na chase. But I'm gonna jaja I'm a blaze.
Eh.
I think about you all the time, punguza stress. And I'll never ever never miss it akumes. Me and you, girl. Hey, I remember, I remember, I remember.
Ah, ilikuwa moto, ilikuwa moto.
Yeah, unafaa kuingia YouTube muitafute though.
Jani imekuwaje ya muziki bana?
Wow, what would I see?
Ndio ukuje ubadilishe jina, najua mambo itakuwa rahisi.
Journey imekuwa as usual, kila safari, not only music, kuna kuanga na experience, different experiences, challenges, hurdles za kucross, getting better, getting to know yourself, and ufike level yenye wase wanaita perfection.
Yeah.
Mistakes, una fumble, una quit, una get back again, unarudi studio. But as long as ni kitu iko ndani yako, hauwezi quit. Unaweza, you can only say that ulikuwa on a commercial break. So that you can get to see yourself much more better. Unaelewa?
Yeah.
Na ni very crucial kwa kila msee, kila msanii. Kama vitu hazi work out, una take to time off. Haimaanishi ati umequit. Yeah? Una quit for that moment, upate clarity ya mind, and then urudi.
Jifikirie kidogo.
Ukirudi utarudi na frequency mpya tofauti, energy mpya.
Sasa juu
Style, nini nini.
so juu umechange brand na nini na nini. So are you still using the same channel kwa YouTube ama ulibadilisha jina?
Yeah. No. Jeddah ni channel mpya. JEDDAHSUPREME is a new channel. Ile channel mzee iko, but nimetaka tu nitakuwa naitumia for my BTS. Unaelewa BTS? Yeah.
Expound.
Behind the scenes, bro, Na ma video zingine za ma rehearsals.
Behind the scenes.
So hizo ndo zitakuwa zinaanguka kwa hiyo channel, but hii channel mpya itakuwa ya official projects. Yeah, actually itakuwa nimetaka nipate new fan base as much as pia na try ku retain the old fan base. Nataka nipate new people wenye watakam ku on board kurelate na Jeddah, unaelewa? Yeah, that's the whole point of rebranding, new energy, new style, niweze kumove through, kuswing swing kwa industry. Yeah, so yeah, just think of it like a new start.
Kuna hii ngoma umetoa mpya as Jeddah. Inaitwa Flames.
Flames. Before Flames kuna Grind, sijui kama umeisikia.
Nilisikia.
So which one do you want to talk about? Flames ama Grind ama zote ama?
Ati hakuna kitu rahisi unless kama ni ya wizi.
Yeah. Yeah, but nah, nothing comes easy unless ni ya wizi, na bado it exits so quicker than easy.
Eh? Eh. Eh.
So mi na give my hours kusharpen the skill. Hakuna shortcut juu speed na kill na mi na kill the beat. I hope unani feel. Nimejitolea tu mhanga juu ya njaa, siwezi shiba hata pokezi kijaa. Na spin kama roulette, step kama ballet, na vision ya ku-own SUV Chevrolet. Bro, ushasikia hizo malines anywhere?
Uko na njaa, uko na njaa, uko na njaa, unataka hii kitu.
Hii ni bad. Hey. Ah, kitu ya maana sana, usiwahi shiba. Ka una chase dream, once umeshiba ushafika. But if you stay hungry, utaendelea kumove.
Na hakuna kufika. By the way, kitu Chameleone alisemaga hiyo kitu.
Stay hungry, stay hungry.
Ndio Chameleone alisemaga hajafanya hata half of what he thinks to do.
Yeah.
Na sisi tunaona ni kama ashafika, ameaccomplish kila kitu.
Ameshafika. Unakumbuka the late Raila Odinga, rest his soul.
A moment of silence.
Raila
A moment of silence.
yeah.
We proceed.
Raila alikuwa 82 na bado ana chase dreams, bado haja achieve enough, bado hajafika.
Yeah.
Eh? So ukimwangalia unasema msee ametry 5 attempts at presidency na bado hajawahi, lakini bado haja give up. At his age bado ana hope one day atakuwa
Unajua hii miaka 5 ikiland hiyo ingine kuna vile.
bado atajitupa kwa uwanja.
Yeah.
So we unajipata we uko 26 27 na unasikia umechoka, unaangalia mzae, eh? Mzae atakuwa Garissa leo, kesho anamkia Kakamega, unashindwa na wewe bado umedoze. Eh? Mzee ana chase nini na already ni billionaire, we una shit na ushachoka. Una get?
Yeah.
Raila was hungry. Eh? Na amestay hungry until his last day. But looking at his achievements, bro, ni kitu huwezi hata compare na anyone else. So I think ni same thing ina relate to kwa everyone else in any industry. Stay hungry, grind, keep on grinding. Yeah. Until you can't grind anymore. I get?
There was a time,
Yeah.
mkipiga hizo mistari na kina na Simba. Hiyo ngoma unajua iliendanga viral hadi Triple P, TV wapi.
Yeah. Kiss TV.
Hadi kuna time tulikuwa tunatembeanga nayo huko Dago, watu hiyo wanakusimamisha.
I remember, yeah.
So that name Sejo, unajua mi bado hajasink kwangu ati unaitwa Jeddah.
Yeah, everyone still no, haitakuwa easy. Everyone still calls me Sejo.
Pole mazee, narudi hiyo story lakini
Niite Sejo, no offense. Kila mtu bado anaita Sejo. But mi hii ni space mpya, but mi bado ni Sejo. Mtaani, everywhere kwa studio bado kila mtu anaita Sejo. Yeah, but ukiangalia I haven't done much with that name. Especially breakthrough zangu bado hazijakuja yet. I believe so. Okay, nimekuwa na moments zenye nimedo fiti, but consistency imekuwa issue nini nini. So na hii channel mpya Jeddah, vitu napanga kufanya nayo, People will just know me as Sejo, especially new people, Jeddah. But wase nimegrow now tangu way back, eh? Watakuwa wananijua kama Sejo, but on the flip side watazoea tu hiyo jina, hiyo rebranding in the meantime.
Back to business.
Back to biz.
Are you registered with MCSK?
Yeah bro, kitambo sana. It was the first thing before nianze kutoa mziki. 2013, 2013 ulikuwa wapi? Bado ulikuwa na Miliango.
Na Miliango Boys.
Na Magongo. Bro, 2013.
Zi, 2013 si kwa chuo. 2013 nilikuwa ni by the way, 2013 nilikuwa nimemaliza form 6.
Yeah.
Nilikuwa na hustle, nilikuwa sasa nilikuwanga manager wa club.
You're still in UG.
I was in UG.
You see?
Cause after nilimaliza form 6 2012, nikaingia Kampala 2013.
Makerere where?
Ah ah, niliingia tu kwanza hustle kwanza.
City. Oh.
Nikaingia pale place inaitwa Seta, nikakuwa club manager.
Yeah, someone told me that you used to be Chameleon's manager.
Not Chameleon's manager.
Ama alikuchocha sana.
Ali exaggerate bana.
Yeah.
Zi zi zi. Kuna nilikuwa natanga wasanii kwa hiyo klabu. Wasanii hadi sasa hiyo ni wasanii wa bigi wa bigi. Eh. Nilikuwa nataka wasanii hapo hivyo nini nini, vitu zika happen. Nikasema acha nirudi mtaa kiasi. But if there's an artist I would like to meet, man, it's Chameleone.
Huja meet hii time yote umeishi Uganda?
Sijai meet. Nilikuwa naendanga tu mashows lakini sijai meet.
Nimeambiwa umemanage wase wame close to him, mabeshte zake, mandugu zake, umekuwa nao ukiwaitia magigs.
Mandugu zake hapana, mandugu zake hapana.
Someone like Khalifa Aganaga.
Khalifa sasa hiyo time alikuwa ndiye anakam. So by the time nakuja huku ndio Khalifa amekuja, amegrow, ndiye amepatana na Chameleone.
But
Hiyo time hata angesongea, hiyo time ndiye amepop.
oh, time umerudi Kenya ndo Khalifa amepop. Lakini ukimmanage alikuwa punda tu bado.
Alikuwa tu bado yani ndio tunajaribu kupenya, una get?
Oh, yeah.
Hata sidhani kama anaweza nikumbuka. Khalifa Aganaga.
That would be so bad guys kukumbuka, bro.
Huyu jamaa wa Kabina Kapapala, huyu jamaa huyu anaitwanga sijui nani.
Yeah.
Alafu huyu jamaa ameimba na kina Radio Weasel. Anapiga raga sana. Nimewaleta mashow hapo hivyo.
Okay. So how was it being a manager?
Sasa wewe ndio umeanza tena kuniinterview.
Uenda jibu tuenda tunalo, bro.
Wewe utaniita nitakujibu hiyo swali. That is story for another day.
Okay. Yeah.
So, since umejoin MCSK 2013,
2013. Oh, sorry, hata nilikuwa nimesahau topic. Tumeenda way off topic, yeah?
but it's good, eh?
Yeah.
Tuja lose focus sana. Umeitumiwa kitu?
Bro, kitu yenye hauwezi ita kitu. Eh? Kitu yenye tukihesabu mpaka sahii na time nimetoa muziki. There was a time I was so actively into music, yeah? In 2013 I was working with Ogopa DJs. I was pushing my projects zilikuwa zinachezwa, eh? And I expected to be the next big thing. But okay, see, hiyo ni story ingine. But nilikuwa so actively involved, yeah? Hiyo time manzi ulikuwa unakaa 3 4 5 months unasikia MCSK imekutumia thao
After 3 months.
1K. 3 4 5 months unasikia M-Pesa sha thao moja. Hey, unashindwa WhatsApp, eh? After another 3 4 5 months, eh,
Na niulize ili to be maybe in any, ukiwa member wa chama yoyote kuna wanga na ile fee, monthly fee ama yearly fee ama quarterly fee.
yeah.
MCSK kuna pesa kama hiyo?
Ilikuwa tu registration peke yake. Ulikuwa tu ukiregister na MCSK unalipa 3,000 ama 3,500, something of the sort. Once, one time fee.
Ni once.
Yeah, 'cause sasa unajua them, they are an independent body yenye wanatembea wakicollect revenues za kulipa artists. Yeah, so me after another 3 4 5 months MCSK anatuma so saba. Unaangalia, hey, hii ni mwaka mzima umereceive 1700, yeah? Una imagine we ni msee unataka kupursue music kama career, eh? Can it really be sustainable? Project moja saa hiyo with Ogopa ulikuwa unalipa 20 Gs for an audio pekee, audio moja.
Audio, not even a video.
Video maybe hiyo time umespend kama 50K.
Na ni 2013.
2013 umespend ka 50K. Unajua ni pesa mingi sana kwa rates za saizi, yeah? Na MCSK wako na guts za kutumia hiyo do. So unajiuliza, bro, This is an investment. Just like any other business, you're supposed to put money in and get money back with a profit. Yeah? So, hey, unasema una way, unaangalia unasema na haziendi, haziendani, hazibalance kabisa. Yeah, but, so unaweza sema MCSK with time na bila consistency, bila kujulikana, hauwezi earn anything, it cannot pay you.
Because
Just being registered is not enough.
the last time nilikuwa nasikia like, ilikuwa this month, this year around March. Kuna msanii anaitwa Morocco.
Yeah.
Alisema yeye alireceive so saba
700 shillings.
na kuna gigs walikuwa wameenda akasikia Sauti Sol, akina Bien alireceive thao 9.
Imagine an artist as big as Bien.
So unajiuliza huyu jamaa ameenda hadi France, sijui ni Spain, kufanya video shoot ya 3 minutes, eh?
Anachezwa everywhere. The only one who
Alafu after almost 4 months unamtumia 9,000.
9,000 msee hata hawezi panda ndege. Eh? Unacheki MCSK is
Na huwa nasikia ati
they're just jokers, bro. I wouldn't expect much from them.
au ndo wana collect pesa za matatu, za matatu, clubs, pubs.
Yeah, revenues za yes. Yeah. MCSK wana collect the mob from art, from music locally, countrywide, kwa every business establishment. Part of the licenses zenye utahave to cater for ni MCSK annual charges, eh? Pate permit, eh? Wamecollect kwa kila shop, kila stall, kila bar, kila matatu, eh? Kila radio station, kila TV station, eh?
Yeah.
It amounts to hundreds of millions. Alafu ndo wanalipa wasanii mpaka unashindwa msanii mgani anakulanga hiyo do ama hiyo do huenda wapi.
Hebu tufanye tu roughly, eh? Unaweza kuwa na matatu kama ngapi Nairobi?
Labda hiyo Google, bro.
Tuseme 1000.
Ai.
Ama 1000 ni kidogo?
Fanya tu roughly na thao, but iko more.
Ni more, si ndio?
Fanya tu roughly matatu thao in Nairobi.
Matatu thao. Kila mwaka wanalipa 5K. Hiyo ni half a billion.
Imagine.
Hiyo ni matatu peke yake.
Thao. Kumbuka si ni more than thao.
Matatu thao.
Kumbuka ndo uregister matatu kwa sacco lazima ikuwe na hiyo permit. Na let's just say ni more than thao.
MCSK kuna staff wangapi?
I wouldn't say, but ile headquarters yao ya West iko na wasee kaa saba. Saba. So I don't know about ma foot soldiers wao wa huku nje.
Na walipi rent. Hawalipi rent juu keja si ni ya gava ama ni private.
Ya gava. Keja ni ya gava, MCSK ni ya gava.
Eh? Sasa hata tukiweza bajetia hii do per year, hii pesa ni mingi sana.
Music Copyright of Kenya. Yeah. Pesa mob ya matatu thao pekee ni enough.
Hii ni matatu, hujaingia maklabu, hujaingia
Ni enough ku create career, ku establish career ya wasanii.
Career ya wasanii.
Una get?
Msee anajua nikiimba siwezi kosa rent, siwezi kosa dishi.
Msee. But sa yeah, but sa unaangalia kufanya hiyo reason pekee inafanya kufanya music as a career in this country inakuwa tu a wrong venture to pursue. Siwezi kudanganya. As much as uko talented, uko na interest, umejituma, business wise utalala njaa, utalala nje. Wasanii wangapi umecheki maceleb? Wanatoa mziki fiti nini nini ni limelight ikishaisha wanarudi kwa streets kwanza kuombaomba.
Yeah. Sasa kuna
Unajiuliza ile time yenye walikuwa kwa spotlight hawakulipwa anything ya kuwa sustain nini nini. Hivyo ndo kuko, yani industry ni rough.
Lakini kuna allegations, guys spend their money vibaya.
Guys spend their money, depends on how you earn.
Si guys, hata wasanii. Anasema wasanii kuna time jamaa anapigwa check mzuri,
Wasanii sawa, chill.
eh?
Wasanii do unasema ni ya gigs, mashow, manini, maperformance, ma events, eh?
And then ana blow.
Sawa, hiyo inalipa, siwezi kudanganya, depending on how well you market yourself, eh?
The reason unajua nimesema hivyo ni juu, vile umesema hiyo aspect ya career.
Eh.
Unaona?
Yeah.
Ndio kuna wasanii hata huwajui, lakini vile wanafanya muziki zao kwa mainstream, hao jamaa wanakulia. Lakini si famous na huwajui. Unaona?
Yeah.
Then kuna huyu jamaa mwenye amehit 1 month, 2 months, 3 months, amekuwa na season fulani na akamake do mingi sana, eh?
But unapata after 2 months tena huyu jamaa amekuwa depressed.
Yeah, kuna hiyo issue, extravagance in expenditure. Unapata fame imekupata unexpectedly, umetoka ghetto, umetoa ngoma imehit, umeitiwa magigs all over, umeanza kuhandle huge sums of money zenye hujaiona maisha yako yote. Unaanza kulive up to expectations, unataka ubuy moti, unataka uhame ghetto, unataka uishi life yenye mafans according to expectations za mafans wako, tu jina yako. Hapo wasanii wanasahau kuinvest, wanasahau kesho, wanasahau vitu kama hii ndio time yangu, kesho inaweza kuwa different. But hiyo that aside, kuna gigs ulipa kama mziki yako imedo fiti, but tunaongelea MCSK inakulipa nini we kama famous ama popular artist mwenye una trend at that time? MCSK inakulipa nini? Wasika Khaligraph, Willy Paul.
Na sasa MCSK huwa wanarate aje ati huu tunamtumia tao, tunamtumia so 5?
Initially kulikuwa na radio stations na TV stations zile za mainstream media before social media. Ilikuwa how famous you are, mziki zako zitacheza kwa maredio mara ngapi, nini nini.
Yeah.
Yeah, fame yako tu, I think, but I don't know, maybe wana distribute to according to how popular your name is.
Because pia nafeel ni kama huwa wanabagua.
Of course, kama umehit sana utareceive.
Alafu pia unajua hizi vitu pia watu wanazilead ni wazae.
Yeah, hakuna auditing, hakuna independent auditing.
So unapata hata msee akiimba mangoma kama mbembi hizi za kina za Gengeton, Abanton nini.
Mugithi.
Yeye ndiye ako live kwa stream, lakini msee wa Mugithi ndiye anajengwa domo kumliko.
Yeah, true. Juu hakuna, haiko independent, hakuna mCSK ashai kuja kuannounce wame collect this much revenue in this year alone. Hatujaipata hiyo information na inafaa kuwa out there in public domain. Alafu akalipa hivi kwa wasanii, wasanii wamereceive. Hakuna vitu tu zinafanywa tu huko chini ya carpet tu. But ingekuwa kitu independent, wangesema hii mwaka tumecollect maybe 20 billion kwa revenues za music. Wasanii tumewalipa pesa ngapi? Pesa ngapi imeenda kwa maintenance? Gava imekula tax ngapi, nini, vitu kaa hizo. But hakuna, so huwezi depend, hauwezi depend kabisa.
These guys are not answerable to anyone.
Na I think ni government too, it's government.
Na hiyo si ni dangerous, man?
Yeah, it is.
Because huyu jamaa si anatumia do vile anataka.
Imekill dreams.
Because kama sasa vile ma MP tunajua wanakuwa checked na senators who are checking these guys?
Yeah. I think Ministry of Youth and Entertainment kama ina exist na kaa inafanya kazi, ina fall hapo kwa hiyo MCSK, ina fall under it. Yeah, yenye ya Babu na Mwamba alikuwa nayo, I think sahii sijui ni nani.
Lakini sasa hiyo pia si ni ministry kivyake, hiyo pia inafaa ikuwe checked pia hiyo kivyake.
Yeah, ministries ukuwa checked, so I don't know how things work in the government. Sahii youth leader ni
Yeah, because that is very dangerous. If these guys can make more than a half a, hey, hiyo ni noma, hiyo ni noma.
they make more, they make more, they make more, trust me. So yeah, career wise tu msanii ni kujicheck tu, kujua value yako and how to generate your own revenues. Otherwise ukidepend on government kulipa mshahara, bro, you know how it goes. Utangoja sana.
Una plan kumake hizo video zako mbili lini? Grind, grind na grind, grind na Flames.
Hatujaongelea hata Flames na Flames.
Tuongelee kwanza Flames.
Yeah, Flames. Yeah, what about Flames?
Na huyu Jeddah amekuja na ubaya. Matitle zote ni za kizungu tu.
Grind, Flames. Tuta settle tu.
Toka Colombo sasa ni magrind, ma flames.
Tuta settle tu. Tuta settle alafu turudi tuanze kuwapiga na hizo makolombo hizo. Yeah, tuta settle. Yeah, what do you wanna know about Flames?
So let's talk about Flames. Why Flames? Nini ilikuwa ina blaze huko ndio ikawaka moto?
Kitu ilikuwa imewaka moto.
Kitu gani?
There's a fire on the mountain top.
Eh?
Hey! Flames. Hiyo song ni diss track. Ukiangalia hapo kwa description imeandika hardcore diss track. Hiyo ndio description yake. Mbona niliita Flames? Eh? The mic is on fire, bro. I was fuming.
Kuna demo alikuwa amekutoka ukamwachia mtu ndio ukajam na yeye ama?
I was fuming.
Juu kuna line hapo hivyo nilikuwa ulikuwa umedirect tu kwa msee fulani.
Kuna line gani imekufanya? Yeah, Flames ilikuwa directed tu kwa clique fulani ya wasee, but mostly kwa mtu mmoja. Mtu ashai kubo hadi ukamwandikia diss track. Na huyo msee si famous, ningemtaja hapo angeomoka. Kasema sitamtaja, acha tu niimbe to whom it may concern.
Ndio maana hukumtaja.
Hiyo barua iko hivyo. So Flames, huyo msee ni producer.
Kulienda aje? Mhm.
Producer fulani hapo wa gospel, but unajua gospel ya Kenya pia ilizama.
Mm.
So ikazama na career za watu wengi.
Mm.
So wanatry ku survive to ku hang on straws to ku stay alive, eh?
Mm. Mhm.
Yeah, but ile design nimeweza kutana na wasee kwa studio, mnatry kuaccommodateana hata na mastranger nini nini.
Yeah.
So yeah, so huu guy kuna day nilikuwa nimeita video shoot, eh?
Mm.
2023 December, nikaita madem, eh?
Mm. Mm. Mm.
So boys alikuwa ananiletea madem, nikampatia instructions clear, nikasema msee, make sure msee fulani asiappear kwa video shoot yangu juu ni vibe killer, eh?
Yeah. Mm. Mm.
Akitokea hapa ananyonga kila kitu, kila energy yote msee inaisha, ananyonya kabisa, anafyonza.
Mm.
So msee kufika na madem, naona huyu msee kwa Uber nimelipia yenye madem anafaa kuwa ndani, huyu msee ako ndani.
Mm. Umefacilitate hater.
Hey, hey, hey.
Umefacilitate to the venue.
Nimefadhili anakunywa pombe paka nimenunulia madem si. Hey, kwanza energy ikakat kabisa ikaisha.
Eh. Eh.
Hey, nikasema huyu msee
Si ungefanya kama Obina, ungefire ndio nini? Set manager.
nikasema alipata ka video inaendelea ka niko on set, but nikaona tu motivation hata imeshuka nini, tukuona huyu msee nikishachoka, eh?
Mm? Mm. Mm.
But anyway nikasema siwezi ua vida yangu juu msee ametokea, wacha tu tuende nalo.
Ndio msee mmoja. Eh.
Yeah, so au mademu walikuwa mavixen wakakam up, waka show up kwa vida nini nini. Halfway the video umse ametry kusabotage vida mse.
Mm. Umekeep silent lakini bado anaonyesha anataka kushika attention yako.
Kumbuka ako uninvited, lakini halfway kwa hiyo shoot anatry kusabotage vida.
Mm.
Eh, what do you do? Unajaribu kuangalia.
You write him a diss track.
Producer anaitana, mavixen wanafaa kuwa hii part. Au ako msee amewepesha.
Mm. Mm.
Eh?
Kwani msee anakaa familia aje? Kuna msee amewahi pia pesha mavixen kwa video yangu fulani ya ngoma.
Amepesha mavixen ba. Producer anasema wa, nikamwambia msee ndo sababu nilikwambia sitaki this guy to attend my video shoot.
Mm.
Yeah, but long story short, yeah, so there was some chick kwa mavixen mwenye mimi na yeye tulinini, wanasemangaje? Eh?
Mli entangle ama?
Tulikuwa na hiyo moment, heated moment, ni heated ama hot.
Mm. Mm. Si ilikuwa flames, sasa ingekuwa tu hot.
Tukafanya sasa si before haikuwa hata video Flames na kuleta kwa hii story venye nilijuana umse nilidis.
Mm, hiyo ilikuwa before. Eh.
So kuna sheria hapo tulifanya mambo after hiyo vida nini nini, eh?
Mm.
Tukaishi pamoja home asubuhi.
Mm. Mm.
But umse alikuwa anataka udem sana.
Mm.
Eh? Sa mi ndo nilifacilitate umse kupata udem.
Mhm.
Unaget?
Yeah.
Alafu mse anakuja kusemaje, amenitoka manzi.
Mm.
Mse mwenye nimelipia paka Uber ya kwenda home.
Unasema wewe umemtoka manzi.
Yeye amenitoka na mi ndo nimemfacilitate paka kupata udem.
Oh, yeah. Eh.
Nikanyamaza tu. But eventually nikasikia tu mastori na mahate zimekuwa mob tangu mse aanze kudate na udem mwenye mi nimemfacilitate kuget. Story zimekuwa mob zikanibo.
Eh.
Hapo ndo nikaandika diss track.
Mm.
Ilikuwa directed kwa mse.
Mm.
Yeah, hivyo tu, but si mse worth dissing, but story tu zilinibo.
Mm.
Ni line gani hapo ilikuwa interesting yenye unataka nichambue nifafanue?
Hiyo sijui kama naweza isema hapa hivi.
Sema itakuwa filtered.
Huyu mtu bado ndo MCSK rais asinikatie show yangu.
Si alitoka, alichujwa. Ezekiel alichujwa.
Eh? Eh, lakini buda hata kama mnashare hapo nani buda si fiti. Atulimwambia umemwachia nini?
Nilimwachia nini?
Eh?
Eh?
Ulisema ati umedishi dem ukamwachia sijui nani gold digger sijui nini.
Oh, yeah.
Sitaki kusema vitu zingine.
Wasi wasikize tu hiyo song.
Anyway guys, go and listen to Flames by Jeddah.
Wasi wasikize hiyo Flames tu.
Ah, ni diss track moja deadly by the way.
Hey, hizo malines naweza kumbuka.
Ni deadly. Wase wengi wana relate na hiyo na,
Hebu nipigie meza nione kama naweza kumbuka hizo lines. Si niliwa show waache ujinga, nikawa show vile bao tunatinga kejani, tuna watch show ya Jerry Springer after quickie kwa basement ndani ya dinga na move kama ghost, hata wakizima stima tuna cheki na lighter, tuna sanif kwa giza na grind na push na tafuta seven figures. Unakimbiza punch, mi nakimbiza mita, different pace na yangu ni long distance.
The punch mimi nakimbiza mita.
Mi huwanga mbaya kwa kadunga, mi ni stinga, tunajuana kwa vilemba even though si kalasinga. Huyo dem nilimnyonya nikampiga finga, nikampiga pass kwa chali gold digger. To me she's a booty call, kwake ni lava. Fala ni mblena, ni mblena. Maziwa refu bado na washow trailer, wanatry kufake bila attitude trainer. Fuko zimeraruka boy, you need a tailor. Mashida kibao wana cry shinda wailers, wanakesha studio hawana mbulu kwa keja. Nilimdis manze, nilimdis, nilimkill,
Mzee kwani ni caretaker?
nilimuua, nilimmada, haezi hata reply, eh?
Akinipea kaonekana mjinga.
Nilimmada, eh? Finisher, unajua.
Ah, ilikuwa mbaya. Ulimfinish ukamalo.
Yeah, Flames ilikuwa about hivyo bro.
Hiyo inafaa utole video. Umefikiria video yake?
Yeah. Actually nilishoot vida, wasee ni watiaji tu, but najiblame kuwork na amateurs inanicost. I think imenicost a big deal when I was using the name Sage Osanti. Kuwork tu na wase wajajielewa imenicost. Nilishoot vida ya Flames a week after nime release audio. Producer wa vida akaquote, nilimpigia nikamtumia audio, akaquote amount, akakuja nikamlipa, tukafanya vida. Sikakimbia na after kumaliza vida akakimbia na clips, ananiambia nimwongeze 5K juu yenye hakuwa amequote. Una get? We unaweza do nini yenye hakuwa amequote?
Ah,
Ameenda amecheki venye vida ni moto nini nini, akasema nimwongeze 5K juu. No, you know what I did? Nilikuwa ni release vida hiyo song, but nika release audio tu. Nikasema
Ndio maana uliamua sasa kuupload hiyo audio tu hivyo.
after all mse ata benefit nini na clips zangu kwa keja yake? Ata watch paka lini kabla achoke? Nikamwachia tu. So I can do another video, I can do another video.
Unless ni gay.
Ana wank nazo. Naweza fanya video ingine. Most importantly, naweza nataka nianze na video ya Grind Flames. Bado kuna project ya tatu na nataka niachilie. Niko na a couple of projects coming up. Sija set footing tu vizuri bado, but niko na kazi mingi za kutoa.
Zote ni same producer.
Wa audio? Yes. Lakini hapo kwa video ndo nimekuwa nikiangalia, cause huyo ni msee nimework naye, so alini disappoint tu, nikasema ah, maybe some people kuna tu evil spirits zinawatumia, but hatutaenda hiyo direction. Negativity, mademoni, negativity, hatutaenda hiyo direction.
Amadimoni.
Ukiwork na wase wanakuderail, unawa cut off so that next time hautawork nao tena. Una get? Yeah, so niko kwa hiyo zone.
Okay. Yeah, man.
Yeah, that's where I am.
Cheers, cheers.
Cheers bro, it's been one hell of a journey. Yeah, kabisa.
Jeddah!
Supreme.
As we continue, just know that this show is sponsored by Nelivon Africa Limited. This is a company that deals with consultancy. Kutaka kuregister kampuni yako, kutaka kurenew government licenses such as NCAs, CR12s, business permits, and all other things to deal with licenses. Just reach out to Nelivon Africa Limited na utasikia fiti. Ama namna gani?
Kabisa kabisa.
As we continue.
Yeah, leta hizo maswali.
Relationship imekuwa aje bana? Ama vile umekuwa na diss track hata hutaki mambo ya mapenzi.
Relationship yangu na nani? Na God, na mama yangu, na wazazi, mabro ama na maboys.
Nikitaja mapenzi wacha God kando. Usiekele nikitaja mapenzi ndo.
And downs tu, up and downs tu, ni city, ni mjini.
Eh, eh, Kanairo.
Ni big city, bro. Yeah, mi na thank God tu tuna live a day at a time. Yeah, kila mtu anapitia kenye anapitia in life.
Yeah, man.
Yeah, kuna personal things, kuna sometimes iko poa, sometimes iko mbaya. But ka unaweza manage ku hold on, yeah, the better. Yeah, right now naweza sema relationship.
Ukisema sometimes uko chini, sometimes uko juu, uko ndani ama uko nje ama bado
Yeah, sometimes you're so married, sometimes you're so single.
single. Though you are married.
Vitu kaa hizo, bro. But tuna move.
Eh.
Kitu ya maana ni tuna move. Unaget?
Hiyo swali umeiepa bana. Sasa hujanijibu hiyo swali.
Tunajaribu. We are trying. At my age, bro, yeah, ni important being an African man to settle down and raise a family.
Yeah.
Even though hakuna si compulsory, but ni expectations kwa society. Unaelewa? So we are trying.
Mhm.
Si sema nime rule out. Even though napenda kuweka vitu low key,
Yeah.
life yangu, but life yangu part yenye nataka watu wajue naweka tu in the open. Yeah, sina siri mob, but tunajaribu tu kuishi a normal life. As straight people.
You mentioned about music being a career in Kenya inaweza kuwa so difficult kusustain msee, eh?
Yeah, so tricky, so tricky.
So do you have any other hustles ama wewe umesema ni grind, grind, music ni grind, grind?
Bro, ningekuwa nategemea mziki hata singekuwa hapa kwa hii podcast. Ungehave kunitafuta huko Kakamega, maybe unipate kwa shamba ya miwa nikilima, tupige interview huko kwa miwa, lakini the fact that niko hapa inamaanisha siwezi sema mziki ndo imenieka hapa.
Shinyalu huko Shamakhokho. Eh.
But tunajaribu tu ku sustain livelihood mjini
Yeah, man.
tukichase dreams tu pia. Music imekuwa one of my biggest dreams. But penye nimefika hapa, since bado ijajipa na bado niko hapa, venye niko hivi fiti unanicheki, inamaanisha mabiz on the side zinaendelea.
Nacheki, eh.
So hata tunaweza sema music ndo ya side, biz ziko main.
Eh.
Depending venye iko.
Eh, true.
Yeah, si ndo tunalipa mziki, sio mziki inatulipa, unaelewa?
Ni kweli, eh.
Shinski alisemaje, bila mziki bado na manga.
Na manga tu hivi.
Yeah.
Na manga ya boda ama na manga ya
Na manga. Zote. Yeah.
Ah, hiyo ni fiti, hiyo ni fiti.
Alisemaje, sijai fanya kazi ya ofisi, sijai lala kazi ya dishi.
Sijailala sijadishi.
Yeah.
Ni kweli. But saja kuna tu, I think kuna tu vile God huwa come through, eh.
For everyone.
As human being, eh.
Yeah.
Unaweza toka kejani huna hata bob, lakini unarudi kama uko na mfuko.
Yeah. True. Yeah, for everyone.
So I think just God just works in miraculous way.
Yeah. Kuna provision, cake ni kubwa for everyone, depends with what you want to do. Ukiwa tu ume serious perfection, venturing into whatever you want to venture in, cake ni kubwa. Hakuna mtu anaweza kula hii do solo.
Any collabos?
I earn money so that someone else might benefit from me. Unaelewa? Yeah. Hivyo ndo sako iko.
Lakini unajua hata before tuongee story ya collab, unajua, lakini unajua hiyo inakuanga mentality ya wasanii, lakini ya politicians ni tofauti. They don't earn money for others to benefit from them.
The people do.
They earn money to keep them outside the countries.
People yeah, but unaangalia people benefit from people.
Okay, there are few.
That's how the world runs.
There are few.
Eh? Hata kama wanatuibia, wana stash kwa ma investments wameweka, utapata wameemploy 1 2 3 people.
Yeah.
Si wako na families, wana raise nini nini, families zao zina benefit from. Unaelewa? Yeah. So in one way or the other, hii dunia ni circle tu. Pesa yenye unashika labda imetoka kwa mfuko yangu ikaenda kwa makanga akakurudishia change, ikaenda kwa umse. Una get? Yeah, hivyo ndo iko.
Si ati ameprint mingi.
Ah. Just a circle.
Any collabo, upcoming collabos umefikiria?
I'm looking, yeah, since ni rebrand nimekuwa nikitaka kuwork na ama producer well established kama Sedo, Motif, nani mwingine sije,
Black market.
Mavo. Yeah, I've been thinking na pia kuwork nao ni part of me kufikiria on working with big artists.
Yeah, sija set footing tu vizuri, but naweza taka kuwork. Wase kama akina Ugali anaitwa Tesla. Femi One naweza taka nipige naye.
Saru.
Bado Saru sijamweka hapo, lakini she's a great artist.
Hujamrank bado.
I wouldn't mind. Unaelewa? Yeah, Breeder naweza taka. Yeah, eventually naweza taka tu kuwa one of the players in music, mwenye naweza work na anyone. I'm open to BN, Shinski, those are the people doing good. Khaligraph, I wouldn't mind.
Umeitisha msee collab akakushan?
No, mi sijai kuwashaniwa. Mi ni msee kwa circle yangu, kwa penye nimefika, wase ndo unitisha collabos. Yes. Msee nilitaka kuwork naye pekee alikuwa Simba, and I did work with him.
Yeah.
Yeah, sijaitisha collabo msee akanishan, but I'm here to try. Maybe kuna mwenye ataniambia, eh? Msee niliitisha collabo alikuwa Zero, hiyo time alikuwa ametoa Zimenishika, aliitisha thao mbao. I wouldn't lie. 20 na no, siko ubaya, nilikuwa ready kumlipa. Nikasema sawa, sahii yako kwa market, maybe tukicollab na yeye anaweza nipatia way in.
Kuna venye inaweza kuboost mahali.
Way in. So tulikuwa tuwork na Zero, akaniambia, "Bro, tumekutana meeting kwa baesa fulani hapo City. Bro, itabidi unidunge hata down payment before session, nikie hapa kapa mbili." Nikamjenga, haikuwa shit to me. Tukie nisema hata ukikimbia nayo, sawa tu, nimekutana na wewe, it's been great meeting you, yeah?
Ni sawa tu.
Kamjenga. So huyu msee akakuja session hata kabla nifike kesho yake morning. In fact mi ndo nilimchelewesha. So alikuwa amesema 10K audio, 10K vida, na nimempiga 2K. So akaningoja studio 15 minutes, bado sijafika. Akakuwa impatient, akaniambia, "Oya, si unieke tu hiyo balance kwa phone, mi nipige verse, tucheze tu kipro, alafu tutapatana day ya vida." Nikasema mi nilikuwa na insecurities, nikasema naweza kutumia hiyo do, sijafika studio, useme tu yoyo 012 nini na uishie home, unaget? So sikumtumia, akakuwa impatient, akaishia. Time nafika studio naambiwa Zero ameishia. So challenge ilikuwa kuset up time yenye tutapatana tu wote studio, juu alikuwa a bit impatient. I think alikuwa na other errands to run. So we never ended up doing that song.
Okay.
Is the only one I've tried to collab with, but nikimtaka ndapata, even though sahii hayuko hivo as he used to be. I can work with anyone, I can. Wasanii wanaekanga value kwa art yao, but tunaweza negotiate tu juu mi bado najenga. I believe nikijenga value yangu vizuri, siwezi itishwa do. Unachezea tu msanii ngoma zako, mpatie channel yangu, mbaya, this is me, tunaweza collab.
Sasa nikuulize sasa, hiyo 20K, hiyo 10 video 10 audio ilikuwa ni yake anaweka kwa mfuko ama ni ya yenye mnalipa sasa kwa studio?
Yake personal, yake personal. Yake ya mfuko. Mimi nalipa session, nalipia video production. Hiyo ilikuwa namlipa yeye as a person, as an artist.
But do you think it's
That time Zero was a big name.
inafaa by the way inakuanga hivyo, inafaa kukua hivyo. Tuseme sasa hivi maybe unataka tuseme unataka kutoa sasa hivi ngoma na Khaligraph Jones, approach.
Hey, ukiput value to your name, wasanii uitisha mpaka 300K. Hey, akikuquotia, bro.
Akikuquotia, is it right for him to quote ama atakuwa selfish?
Yeah, ni right yake, ni right yake yeye kukuquotia, not unless tu amefeel vibe yako, then he can work with you for free. Not unless he's generous like Major, then he can work with you for free. But many artists wanaweka budget on their name. Ukitaka collab na msee sahii, atakwambia, "Hey, fika tu bei," juu ataangalia value una add kwa career yake, ataona ni yeye ndo anakujenga, siwe unamjenga. Unaelewa? So una understand. Another person I wanted to collab with, niliongea na X-Ray wa Boondocks time Gengetone ilikuwa imeshika, bro.
Yeah.
X-Ray walikuwa watatu, si ndio? Akaniambia kila mtu 8K 8K. Akasema, "Anyway, yeah, I like your style, bro." Yeah? Akasema hawezi collab na mi solo juani mbogi. Nikasema saa 8K times 3, 24K. Yeah? But I don't know what happened. We just never ended up doing it for one reason or the other. Eh? Or I don't know what happened, I can't remember. Yeah, but wasanii hujipackage. Alafu it's part of their ways of making revenues. Lazima at the end of the day ulitengeneze do. So ukijenga brand unataka ukulie.
Sasa ulikuwa una make investments, sasa hii ni lazima pia urudishiwe kitu. Sahii kumekuwa na tetesi kina Paroti, kuna mabeef na kina Toxic, kina Mbogi Genje, hadi kuna siku amepigana akakatwa dredi. Umesikia hiyo story?
Paroti alikatwa dread ama Toxic ndo sijasikia.
Hujasikia hiyo story? Ah.
Imenipita msee. Ish.
Alikata dredi amerudi hivi Instagram anasema dredi yangu ndio imerudishwa, lakini jiko amerudisha na mazinga umwe ndani.
Paroti alinyolewa na nani? Alinyolewa na nani?
Militan.
Paroti alinyolewa kwa jela, bro.
Na Militan.
Huyo lazima alinyolewa kwa jela.
Juzi, hii ni story ya juzi.
Eh.
Si dredi zote, walikata moja, wakaepa nayo.
Oh. Alafu venye zake zinakaa kaa za Bob Marley hivi.
Unajua zinakuanga 8.
Sijasikia hiyo story. But all I can say is that beef ni part of showbiz. In fact, ina keep industry alive. Ni vitu wasanii walisahau. Eh? Paroti ya kibeef na Toxic. Eh? Kuna mafans wa Paroti na mafans wa Toxic. Watu wata take sides.
Yeah.
People will talk at the end of the day.
Yeah.
Na even good for them kama wako na new projects to release, such as madiss track nini nini zinaleta, zina keep game alive. Hiyo ndo wasanii hawajui.
Yeah.
Eh? Yeah, beef zinafaa kukua mingi sana. Eh, it's part of showbiz. So it's nothing bad.
So you advocate for beef ikue.
Zinafaa kukua. Msee
Na sasa vile
akikukalia mbaya unampasha, unamwandikia ngoma, unampigia freestyle.
kupashana na ngoma si mbaya, lakini sasa unaona watu wana get physical bana.
Yeah, sometimes it does, it depends on the, kwa hiyo level ya kukosana mmekosana. Eh, tunaweza pata na club tuwashane mabare mbaya sana. Ina depend.
Eh?
Eh, ina depend. Yeah.
Wow. It's been amazing, man.
Yeah, mazi.
Nimesikia fiti kuwa na wewe leo.
Yeah, it's good. I'm actually enjoying. It's one of the interviews zenye nakwambia na enjoy kuko hapa. It feels good. The environment, the setup.
It's conducive.
Very nice, very nice. I will come again if you call me.
Yeah.
Yeah. Just call me.
Project ingine next unafanya hivi soon?
Next inaitwaje? Nimekuwa nikitaka kuenda studio kurecord ngoma kama Jeddah. After Flames kuna El Capitan. Ngoma inaitwa El Capitan. Nishaandika lakini ndo natafuta time fiti na ya kwenda studio. Bado na chiki chiki. Otherwise kuna project ingine hapo pia. Nimesing, nikarap, ni house music.
Yeah.
Iko studio. There's a lot of work to be done. Yeah, but most importantly ni fanbase ifunguke, mziki zisonge. Unajua ni motivation for anyone. Ukicreate something alafu upate, hey, iko na reception bro. Hey, imereceiviwa poa, inakumotivate to do better even next time.
Yeah.
If you win right now, people will appreciate you and you'll want to win again in the next round.
Yeah. Inakupea morale hata ya kufanya more and more.
Yeah, more and more good things, bigger things. And I've actually been thinking nianze kuwork tuna wase wenye already wako kwa game, maybe itani open up to, unaelewa? Yeah.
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 Nice, man. It's been amazing. Jeddah in the house hapa hivi manze.
Yeah, man.
Good music, good vibes,
Yeah, mistari kibao.
good ideas.
Yeah.
Nani wenye umeitamani sana kufanya kazi na yeye?
Nishakutajia watu wako kwa industry sahii. Watu wako kwa industry.
Kuna tu ule msee mmoja tu mwenye amesema tu huyu msee tu piga tu kazi na yeye mimi nishafika. Sina mambo mengi.
But that was way, way before nijiamini sana. Yeah, I've always admired Nyashinski. Siwezi danganya. But naweza sema kwa any artist mwenye naweza work naye, iwe Nyash, iwe Diamond, iwe nani, Me, I will bring value. In fact, I'll be the one creating the whole song tukiwa studio. Mi ni vibes, naweza sema tu ni sababu bado maybe sijapop. Unaelewa? Yeah, but I think Nyash ndo mse nilifikiria sana. Naweza work naye, but pia kam kuangalia saizi, I don't really need much of that. I just need to establish myself first so that ni get kwa hiyo zone ya collabs, isikue ni kudandiana dandiana, of which ni one of the ways ya kuget up there.
Just, yeah. Yeah, exactly.
But naweza taka sana nijiestablish. Yeah, so that I can be able to work with anyone easily.
Yeah.
Easily.
Bila kustruggle, bila kujiprove.
Yeah. Yeah. That's how it is.
Yeah, man.
Yeah.
Wow.
What a talk.
This is so good.
What a talk.
I feel so good. It's a good time to live, man. It's a good season to be alive.
Yeah, it feels good to be alive. What a time to be alive.
What a time to be alive.
Hey, wezi amini. Hey. Hey.
Shout out to the comrades.
Yeah. And anyone out there.
Big up all the fans.
Yeah, sizi forget. Machaji wana wish me well. Toka East, mastori tuna live to tell.
Machaji.
Motivation ya wale wana wish ni fail. Na wacheki from the rear nikisip cocktail. Mi ndo captain, siwezi lose control na keep his sail.
Yo.
Respect bado nime retain. Yeah.
Ubash, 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 ubash.
Hey, mistari ziko hatuwezi maliza bro.
Hatuwezi maliza.
Na drop tu mabas.
Sasa Sejo,
Yeah.
you have been between channels, so I want you to share your channels, mahali wasee wanakupata, where people can get your music.
Yeah, just go on YouTube right now. Tafuta Jeddah Supreme. JEDDAH. Alafu iko na crown hapo hivyo.
Yeah.
Otherwise unaandika tu Jeddah Supreme, utapata my new channel. Hapo ndo works zinaenda ku come back to back. Back to back tutaanza kuunda pia magigs, maconcert, tutaanza kuinvite wasee.
True.
Yeah, kazi mingi zinakuja. So sahii ni Jeddah.
Thank you so much, man. Yo, this is Obash TV. We really appreciate today. It's been amazing. So, tunashukuru sana. We've been here with Jeddah King ama Supreme, Jeddah Supreme.
Jeddah Supreme.
Na imekuwa so amazing. You have shared a lot. Na kama vile mmesikia manze, let's keep the vibe going.
Thanks for hosting me, bro.
Tukuwe positive.
Yeah, thanks for hosting me. I really loved it.
Thank you so much, bro.
Yeah.
Hata mimi nimeshukuru sana umekam. You know, today I was supposed to have 3 guests, but two have disappointed me.
Jeddah is a reliable one. It's okay, never mind.
But no worries, we'll keep the grind moving. Tuna grind, bado tuna grind.
Yeah, lazima wheel isonge.
Bado lazima to keep flames burning.
Yeah, tunakimbizana na masanse.
Hey.
Grind. Tunakesha hizi streets na machaje.
Yo.
Grind. I believe maisha safari.
Yo.
Grind. I pray one day for this money. Grind. Jibu, tunakimbizana na masanse.
Yo, grind.
Grind. Tunakesha hizi streets na machaje.
Yo, grind.
Tuna grind. I believe maisha safari.
Yo, grind.
Grind. I pray one day for this money.
Yo, grind.
Grind. Yeah, hiyo ngoma watu waicheki bro.
Check it out on Jeddah YouTube, si ndio?
YouTube, yeah, kabisa.
Ngoma mpya imetokelezea. Though amesema msa video amemlet down, but that song is a vibe manze. Iko fiti sana.
Yeah, kabisa.
So let's hope for the best. Guys, please keep subscribing. Watch more for Obash TV for the good vibes kama za leo. Na sahii nilikuwa nataka we have like 200 loyal subscribers and watchers, eh? Na I'll be launching Obash TV officially. Star. Nitakuwa na launch Obash TV officially, eh?
And I perform.
Utaperform?
Niite. For you, I'll do it for free.
Nice, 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 nice. Hata sasa umewacha sasa, hata nilikuwa napanga budget ya wasanii lakini sasa acha niachie hapo. So nataka nipange kitu tu mzuri to launch hii kitu officially. As you have said, kuna vitu zinafanya industry kuwe live. Na these are such of the things. Hizo mabeef, kutoa makolabo, kuingia studio.
Yeah, showbiz ni wide. Showbiz ni wide.
So tusilalishe tu.
Showbiz ni wide, bro.
So I will welcome everyone. Nitashare venue, tutashare what will be going down. And but for the moment, go and watch Jeddah channel. Mcomment hapo hivyo, mshare. Jamaa go viral manze, a pop.
Yeah.
Pop. Ama namna gani?
Kabisa. Ka balloon.
So as we wind up, this is Obash TV. Thank you so much. Subscribe, like, share. We out.
Yeah, bro.
God bless.
God bless. Jaja.
Yeah, man.
Bless up. Next time. Thank you.
Tunakimbizana na masansi.
Tuki grind.
Grind. Tumechill na machaji.
Tunakesha hizi streets na machaji. Tuna grind.
Grind.
I believe maisha safari. Grind. I pray one day for this money.
Tuna grind.
Grind. Thank you, bro.